Jinsi ya kumsaidia mgonjwa ambaye kiwango chake cha oxygen kiko chini ya kiwango cha kawaida. Hii itagundulika kwa kutumia kipimo cha pulse oximeter. Kiwango cha kawaida cha oxygen ni kuanzia asilimia 90 mpaka asilimia 100. Kuna vifaa vingi vitakavyotumika kumsaidia mgonjwa ambacho kiwango chake cha oxygen kiko chini ya asilimia zinazohitajika. Kwa leo tutajadili kuhusu vile vifaa ambavyo vitawekwa kwenye pua ya mgonjwa ili kusaidia kuongeza kiwango cha oxygen kwa upumuaji wake. Lengo kubwa ni kujua kifaa kipi kinahitajika mgonjwa akiwa anahitaji lita ngapi za oxygen na ili kuweza kuleta ubora na ufanisi katika utoaji wa hewa ya oxygen. Kifaa cha kwanza ni nasal prongs au nostril tubes ambacho hichi hutoa asilimia 25 hadi 34 ya hewa ya oxygen. Katika hali ya kawaida, kiwango cha hewa ya oxygen kwenye atmosphere au katika anga ni asilimia 21. Mgonjwa anapokuwa na oxygen chini ya kiwango kinachohitajika, tunahitaji kuongeza nguvu ya ziada, hewa ya ziada ili mgonjwa apate kupumua kwa kawaida. Nasal prongs zitatoa asilimia 25 hadi 34 za oxygen. Nasal prongs zitatumika kama mgonjwa atahitaji lita 1 hadi 3 tu za oxygen. Hii nasal prongs itamsaidia mgonjwa kumpa uhuru wa kufanya kazi zake mwenyewe kama kuweza kula bila shida yoyote. Vile vile inapunguza hatari ya carbon dioxide retention kwa sababu itasaidia mabadiliko ya hewa au gaseous exchange bila ugumu wowote. Lakini hasara yake ni kwamba kama ukiongeza zaidi ya lita 3, ukiweka kiwango kikubwa cha oxygen kwa kutumia nasal prongs, mgonjwa hatapata hewa hiyo na badala yake hewa hiyo itasambaa kwenye chumba husika.